Mechi ya leo ni mechi ya kufa na kupona, ni mechi ambayo inaenda kuandika historia katika taifa la Tanzania, ni mechi ambayo inaenda kuandika historia kubwa katika Afrika nzima, Afrika Mashariki. Mechi ya leo, fainali ya leo inaenda kuandika historia kubwa na ni mechi inayosubiriwa na watu wengi Afrika nzima. Mamilioni ya watu wanasubiria mechi ya leo ambayo inaenda kuchezeka saa 10 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa Tanzania ndo mara yake ya kwanza kuingia katika hatua ya fainali katika kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo mechi ya leo ni mechi kubwa ambayo inasubiriwa na watu wengi waweze kuitizama, sio mashabiki wa Young African tu, yani watu wengi wanaisubiria sana kwa hamu mechi ya leo ambayo inaenda kuandika historia kubwa ambayo haitokuja kufutika. Kocha Nasri Nabi wanamwita profesa, na yeye kweli ni profesa, na yeye leo hatimaye ameamua kuja na kikosi hiki akiamini kuwa kitaweza kumzalia matunda mazuri, yani ataweza kuiadhibu mapema USM Alger hata katika kipindi cha kwanza, maana wao wanaanzia katika dimba la Benjamin Mkapa, yani uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo uwezo wa kushinda wanao. Kwa hiyo kocha Nasri Nabi amekuja kwanza na kikosi hiki ili akiamini kuwa kitaweza kumzalia matunda, yani ataweza kuibuka na ushindi. Lakini nikukumbushe tu kabla sijakutajia kikosi ambacho kinaenda kuanza leo, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Ikiwa tu hujaweza kusubscribe, nikusihi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kujipatia habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo tabu yoyote. Golini kama kawaida, kocha Nasri Nabi bado anazidi kumwamini Diarra Mdaka Mishare, golikipa bora, golikipa mwenye kiwango cha juu, mwenye utulivu, ambaye hana mawenge. Mdaka Mishare Diarra leo atakaa golini. Golikipa huyu hata mashabiki wa Young African wakishakwisha kumuona tu amekaa golini, basi mioyo yao inakuwa na amani, kwa sababu ni golikipa anayeaminika na kila mtu, ni golikipa anayedaka mipira ya ajabu, ni golikipa anayedaka magoli mpaka ya ajabu ambao hata uwezi ukatarajia. Kuna goli la Marumo Gallants ambalo alilidaka, lani hili goli liliwacha hoi mashabiki wa Young African, maana kwa golikipa mwingine goli kama lile asingeweza kulidaka. Kwa hiyo kocha Nasri Nabi anamwamini Diarra, anaenda kumwanzisha golini, atakaa Diarra Mdaka Mishare, golikipa mwenye utulivu wa hali ya juu. Lakini beki wa pembeni kulia atakuwepo Dickson Job, kijana mwenye utulivu, kijana mwenye uwezo mkubwa, mwenye kiwango kikubwa sana cha kuweza kucheza mpira. Dickson Job atakuwepo katika eneo la beki wa pembeni kulia, kijana ambaye amekuwa akifanya vizuri, anayetoa assist nzuri. Kocha Nasri Nabi anamwamini Dickson Job, anaona leo amwanzishe katika kikosi hiki cha Young African dhidi ya USM Alger, akiamini ataenda kufanya vizuri na wataenda kumzalia matunda mazuri, yani wataenda kusababisha ushindi wa nguvu katika siku ya leo. Lakini pia beki wa pembeni kushoto atakuwepo Kibwana Shomari. Tunafahamu umuhimu wa Kibwana Shomari ambaye ni mchezaji naye mwenye utulivu wa hali ya juu, ambaye kiwango chake naye kimezidi kuwa vizuri kweli kweli, kimezidi kuwa bora siku hadi siku. Kibwana Shomari mwenye uwezo wa hali ya juu, yani pia na yeye akiamua kuzuia amezuia, na akiamua kupita na mpira popote anapita. Kibwana Shomari ambaye uwezo wake umezidi kuwa vizuri, kiwango chake kimezidi kupamba moto siku hadi siku. Kwa hiyo leo Kibwana Shomari atakuwa katika eneo la beki wa pembeni kushoto. Kibwana Shomari atakuwa katika eneo hilo. Lakini mabeki wa katikati, yani eneo la ulinzi, atakuwepo Ibrahim Bacca, kijana mwenye uwezo wa hali ya juu, kiwango chake kimezidi kuwa bora zaidi. Kocha Nasri Nabi anafahamu umuhimu wa Ibrahim Bacca ambaye kiwango chake kimezidi kuwa bora siku hadi siku. Tunaona maajabu aliyoyafanya dhidi ya United, akumlazi dhidi ya River United. Ibrahim Bacca ameweza kufanya kazi kubwa katika mechi ya Young African dhidi ya River United. Alikuwa akifanya ulinzi wa kutosha, yani akiamua kuzuia mpinzani hapiti kwa namna yoyote. Hata katika timu ya Marumo Gallants tunaona kazi ya Ibrahim Bacca aliyokuwa akifanya, yani akiamua kuzuia huwezi ukapita, mpinzani hapiti kwa namna yoyote. Kwa hiyo mabeki wa katikati atakuwepo Ibrahim Bacca ambaye kiwango chake kimezidi kuwa bora siku hadi siku.
Lakini hatakuwa peke yake, atakuwa katika sehemu hiyo akisaidizana na Baraka Nondo Mwamnyeto, ambaye Baraka Nondo Mwamnyeto ni mchezaji mwenye utulivu wa hali ya juu, kiwango chake kimezidi kuwa bora sana siku hadi siku. Tunaona Baraka Nondo Mwamnyeto yeye ndiye aliyetengeneza assist mbili katika timu ya River United. Yeye ndiye aliyetengeneza assist mbili ambazo hizi Fiston Kalala Mayele ndio akafunga magoli mawili katika timu ya River United. Ilikuwa ni kazi ya Baraka Nondo Mwamnyeto katika eneo la ulinzi, alizuia wapinzani hawakupita, lakini pia akatengeneza assist za magoli mawili ambayo alifunga Fiston Kalala Mayele wakiwa ugenini kabisa. Lakini pia katika eneo la viungo atakuwepo Yannick Bangala. Tunafahamu umuhimu wa Yannick Bangala, amekuwa ni mchezaji ambaye kiwango chake kimezidi kuwa bora, kimezidi kupamba moto siku hadi siku. Yannick Bangala namba yake ama kupita kokote anapita. Kwa hiyo leo ataenda tena kuanza Yannick Bangala katika kikosi cha Young African dhidi ya USM Alger. Yannick Bangala ataanza naye, lakini katika sehemu hilo la viungo hatakuwa peke yake. Katika eneo la viungo atasaidizana na katika eneo hilo na Yahya Mdasiri. Tunakumbuka Yahya Mdasiri aliwafunga Dodoma Jiji goli mbili tena katika dakika zilizofuatana, licha ya Yahya Mdasiri kukosa magoli ya wazi dhidi ya timu ya Marumo Gallants, lakini leo Yahya Mdasiri atakuwepo katika eneo la viungo. Yahya ni Mdasiri ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana, atakuwepo katika eneo hilo la viungo licha ya yeye kukosa magoli ya sehemu ya wazi dhidi ya Marumo katika timu ya Marumo Gallants, lakini bado kocha Nasri Nabi anamwamini Yahya Mdasiri, leo naye anaenda kuanza. Lakini katika eneo la kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji, atakuwepo mzee wa kufungua Stephane Aziz Ki, atakuwa katika sehemu hiyo ili aweze kuwafungua Waarabu. Waarabu ni wagumu, Waarabu ni watata wasiokubali kushindwa, lakini leo lazima watafunguliwa na Stephane Aziz Ki, mzee wa kuwafungua. Leo Stephane Aziz Ki atakuwa katika eneo hilo la kiungo cha juu, yani kiungo cha mshambuliaji, atakuwepo Stephane Aziz Ki, mzee mwenye mishuti ya moto, akikupiga msumari lazima usikilizie na unaweza ukadaka goli lake na pia ukalitema. Leo Stephane Aziz Ki anaenda kuwafungua Waarabu, mechi ambayo inasubiriwa na watu wengi, mechi ambayo inasubiriwa na mamia na mamia ya watu kuweza kutizamwa. Stephane Aziz Ki atakuwepo katika eneo hilo la kiungo cha juu, yani mshambuliaji katika eneo la kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki atakuwa katika sehemu hiyo aweze kuwafungua Waarabu, Stephane Aziz Ki. Lakini winga wa kulia kama kawaida atakuwepo Jesus Kaperi Morocco, mzee mwenye spidi, mzee anayejituma, ni kijana mwenye utulivu, akikamata mpira akiamua kufika sehemu yoyote, yani ni lazima afike, huwezi ukamzuia kwa namna yoyote. Winga wa moto Jesus Kaperi Morocco, raia wa Kongo, huyu atakuwepo katika eneo hilo la winga wa kulia. Jesus Kaperi Morocco, mzee mwenye kutengeneza assist katika kikosi cha Young African, yuko vizuri na ana spidi, akikimbia hachoki. Leo huyu Jesus Kaperi Morocco, raia wa Kongo, atakuwepo katika kikosi cha Young African, ataenda kuanza dhidi ya USM Alger, maana ni mchezaji mwenye utulivu, mwenye kiwango cha juu, mwenye utulivu wa kutosha, mwenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Jesus Kaperi Morocco mwenye spidi na mwenye utulivu atakuwepo katika eneo hilo la winga wa kulia. Lakini winga wa pembeni kushoto atakuwepo Kennedy Msonda, mwamba aliyewafunga Marumo Gallants kupitia assist ya Fiston Kalala Mayele. Atakuwepo leo Kennedy Msonda, mzee mwenye kufunga magoli sana ya vichwa, yani yeye katika faulu hufunga sana magoli kupitia vichwa. Kwa hiyo Kennedy Msonda atakuwa katika eneo la winga wa pembeni kushoto, mwenye spidi, mwenye kujituma. Kennedy Msonda atakuwepo katika sehemu hiyo aweze kuangamiza mapema kabisa Waarabu. USM Alger, fainali ni ya moto, kila timu inahitaji. USM Alger wanahitaji, Young African pia wanahitaji. Lakini eneo la ushambuliaji kama kawaida ni yule yule mzee wa kutetema, mzee wa kuwafurahisha mashabiki wa Young African, mzee anayewafurahisha uongozi wa Young African, mzee mwenye kujituma Fiston Kalala Mayele atakuwepo katika eneo la ushambuliaji, ambaye katika msimu mzima, ambaye katika upande wa kombe la shirikisho la African yeye katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa African ana jumla ya magoli 6 ambayo ameweza kuyafunga mpaka sasa, lakini pia anaongoza kwa assist nyingi. Kwa hiyo Yeye inawezekana hata kiatu kinamhusu au tuzo inamhusu. Fiston Kalala Mayele atakuwepo katika eneo la ushambuliaji, ni mwamba wa kujituma, yani ukizubaa tu kidogo mwenzako anakuchomeka msumari, yani anakufunga goli bila masiara. Kwa hiyo hiki ndicho kikosi ambacho kocha Nasri Nabi anakiamini na ameona leo aweze kuanza nacho. Kwa hiyo nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV, na kuhusiana na kikosi hicho unaweza unakionaje? Unaweza ukatuma komenti yako kuhusiana na kikosi hiki nasi tutakujibu. Na hii ni Sam Media Online TV.